Kaunti ya Kakamega, bila shaka tunajumuika na familia hiyo na kuipa pole. Mwenyezi Mungu kwamba awape nyoyo zenye subra wakati huu mgumu wa kuomboleza mpendwa wao. Naelekea moja kwa moja hadi kaunti ya Busia ambapo pana haja ya mto Nzoia kuchimbwa zaidi kama njia mojawapo ya kuzuia mafuriko kutokana na mvua inayoshuhudiwa katika maeneo mbalimbali humu nchini. Si yangu matamshi bali ni matamshi ya mbunge wa eneo bunge la Budalang'i Raphael Wanjala ambaye alisema kwamba hali hiyo pia itapelekea samaki kuwa wengi ama kuzana kwa wingi katika mto Nzoia na ziwa Victoria. Taarifa ya mwandishi wetu Robert Malala.
Wanjala amesema kuwa ongezeko la mvua ambayo inazidi kunyesha kote nchini huenda ikasababisha mafuriko katika maeneo fulani Budalang'i kutokana na kuziba kwa mto Nzoia, swala ambalo ni sharti lishughulikiwe kwa dharura kwa kuchimbua mto huo ili kuwezesha maji kuelekea katika ziwa Victoria.
Kwanza nimeanza safari yangu asubuhi ya kwamba sasa Budalang'i floods zina to threaten ku break our dikes, and we have identified a problem ya kwamba the river Nzoia, Ndekwe, Bulwani, Obara and Madua, they are all blocked because of the silt. We visited those areas at the mouths of those rivers with some Chinese who have a dredger in Kisumu. Of course, we have been talking to the Prime Minister who has invited them. And then we have now involved the Minister of Devolution to see how they can desilt the river deltas, those rivers deltas, so that the water can easily flow into the lake.
Akiongea na waandishi wa habari katika eneo hilo, Wanjala amekariri kwa kuchimbuliwa kwa mto huo kutasaidia kupeana mazingira bora kwa samaki kuzalishana na kuongezeka katika ziwa Victoria kinyume na hali ilivyo kwa sasa.
And at the same time, the fish are unable to produce because they are not able now to go to areas, to breeding areas, because the silt is so high that you just walk on it. So the water is not, the fish is not able to go through to reach the breeding zones. Now, once we open up those things, the fish will have enough fish and they will have a breeding zone.
Aidha, mbunge huyo ametoa wito kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Busia kuweka mikakati ya kutosha na kununua mtambo huo kama mojawapo wa njia za kusaidia wenyeji wa eneo hilo, mbali na kuwawezesha kujitegemea.
Kwanza mradi wa Nzoia pia tunapambana watununulie dredger yetu. Hiyo ndio kitu tunapambana, watununulie dredger yetu through the Ministry of Water. What we are doing now is just the Ministry of Devolution inaona how it can save people right now since there is impending floods. There is threat from the waters in the river. So if they can just open only, then we are asking the Ministry of Water and Irrigation to buy us a dredger. And then the county government had agreed to take care of the grader, because most of our farms are now underwater, and we are asking the government to hasten this process to assist the people of Budalang'i so that they can be relieved of floods, the impending floods.
Itakumbukwa kuwa mtambo huo uliletwa hapa nchini miaka kadhaa zilizopita kupitia kwa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kutoka kwa kampuni ya Mango Tree Marine ili kusafisha na kuondoa gugu maji katika ziwa Victoria. Robert Malala, Nyota TV, Kaunti.
Nashukuru sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia. Mtazamaji, napata fursa nzuri ya kuelekea hadi jiji la Nairobi na haswa eneo bunge la Kibra ambako hali si hali Novemba 7 itabainisha mbivu na mbichi. Na hii leo naibu rais Daktari William Arap Samoei Ruto pamoja na mwaniaji wa kiti cha ubunge eneo bunge la Kibra ama ule